Tunaenda kwa neno la Mungu.
We go to the word of the Lord.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Praise the Lord. Amen.
Mwimbaji ameimba anasema,
The singer has sung here so well, saying
dhahabu inapopita katika moto
that when gold goes through fire,
inatokeaga kuangaa.
it continues to shine.
Na ni neno fupi ambayo inasema dhahabu ikipita kwa moto itang'aa, lakini sio fupi vile unafikiria, sio fupi vile unafikiria.
And that is so short that says that when gold goes through fire, it will shine. But it's not as short as you think. It's not as short as you think.
Ili dhahabu kung'aa, ukijua habari za dhahabu, nenda kaangalia kwa wale wanaochimba dhahabu.
For gold to shine, if you know the news about gold, go to those who are mining it.
Wanaweza kuingia chini sana, na wakiwa wanaingia chini pale kuna hatari nyingi.
They can get so deep. And while digging in, there are so many dangers.
Wengine wanafukiliwa pale na wengine wanakufia pale kabisa.
Some of them die there, and all of them die there.
Wanaweza kuchimba mchanga mwingi, alafu wanapeleka mchanga kwenye bahari au kwenye maji, wanaanza kuchekecha.
They can dig so much soil, and then they take it to the ocean or to so much waters, and then they begin to make it one it.
Lakini fundo ya udongo mkubwa inaweza kutoka kipande kidogo cha dhahabu.
But among the much soil, it might come out a very small piece of gold.
Na hii dhahabu wanapomaliza kuichekecha, wanaipitisha sasa kwa aside na moto.
And when this gold is not prepared, it is now put in fire.
Na wakati wanapoipitisha kwenye moto, udongo wote uliokuwa unashika pembeni lazima uondoke.
And when they are passing through fire, all the impurities that were surrounding, they have to leave it.
Alafu dhahabu inabaki sasa kama dhahabu.
And then gold, and then it remains to be gold.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukitaka kuwa dhahabu, lazima uvumilie shughuli za dhahabu.
If you want to be gold, you have to be there for whatever is happening.
Kila anayeitwa dhahabu, unapomtazama kuna mapito aliyoyapitia.
Everyone is called gold. When you look at them, there are so much temptation that can go through.
Mchana wa leo nataka kuzungumzia ya kuwa Mungu anashughulika.
Today I want to tell you that God is on your case.
Mungu anashughulika.
God is on your case.
Yawezekana hauoni, yawezekana hausikii, lakini mchana leo nataka kukuambia Mungu anashughulika kwa sababu yako.
It's possible you're not seeing. It's possible you're not there yet. But today I want to tell you that God is on your case.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni lazima uamini ya kuwa anashughulika.
You have to believe that He's there for you.
Wakati mwingi tunataka kwenda kwa macho,
Sometimes you want to see by our eyes,
lakini nenda kwa imani, kujua ya kuwa Mungu anashughulika juu ya maisha yako.
but go with your faith. Know that God is there for you because of your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Tazama katika kitabu cha Mwanzo.
We read from the book of Genesis,
Nataka tu kitabu cha Mwanzo Mwanzo 42
the book of Genesis 42,
na mstari wa 38.
verse 38. The book of Genesis chapter 42, the last verse. Akasema, mwanangu hatashuka pamoja nanyi, maana nduguye amekufa, naye amesalia peke yake. Mabaya yakimpata katika njia mtakayoiendea, ndipo mtakaposhusha mvi zangu kwa sikitiko mpaka kaburini.
Ndipo mtakaposhusha mvi zangu kwa sikitiko kaburini.
That's how you'll bring down my gray hair into the grave.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nataka tuzungumze habari za Yakobo.
I want us to talk about Jacob.
Tunaposoma somo hili au mstari huu wa 38,
When we read this specific 38 verse,
utaanza kumchunguza Yakobo na kuanza kumhukumu.
you will begin to judge Jacob.
Utaanza kujiuliza, mbona Yakobo ni mtu ambaye ametembea na Mungu, lakini ukitazama katika sura hii au mstari huu utaona Yakobo anasikia uoga,
You will begin to question yourself that Jacob has been walking with the Lord. But when you observe this one, you notice that he is no more brave enough in his life.
anakuwa na uoga ndani yake. Na wakati huo utaanza kumhukumu, utasema huyu ni mtu wa Mungu, lakini ndani yake kuna uoga.
And that time you'll begin to question him. And you'll say, this is a man of God, but in him there is fear.
Watu wengi wanahukumu mtu kwa kiasi kidogo, kwa mambo madogo.
Many people begin Judging people out of very small petty things,
lakini hawajui maisha ya mtu.
but they don't know their lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo unaona maneno ya Yakobo ni kama ya uoga, kwa sababu Yakobo anaambia kijana wake, anaona, anasema naona ya kuwa ni kana kwamba mvi zangu zitaingia kaburini kwa huzuni.
And therefore we look at these things of words of Jacob, it's like fear. And therefore Jacob tells the family, and he tells them that I can see that it's like my gray hair will sorrowfully get into the grave.
Lakini ukichunguza maisha ya Yakobo utaelewa kiasi kikubwa cha maneno haya anayoyaongea.
But when you look at the life of Jacob, you will notice, you will understand the heavy weight of the words he's speaking.
Kuna watu wakiingia kwenye chumba cha movie,
When people get into a movie theater or room, they are looking or observing or watching a movie,
wanaona movie mara moja anajua mpaka mwisho, lakini sio vile unavyofikiria wewe.
and then suddenly they understand the beginning and the end. It's not the way you think so.
Unaweza kuja ukafikiria itaisha hivi, lakini sio vile itakavyoisha.
You might come and think this is the end of it, but maybe that's not the way it will end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo watu wengi anapokutazama maisha yako, anamaliza maisha yako.
And therefore, so many people, when they look at your life, they conclude your life.
Anakuona leo jinsi ulivyo, anakutazama, anaona mwisho wako utakuwa hivi.
They look at you the way you are, and they check you, and then they look at your end. This is the way it will be.
Lakini mchana wa leo ambia mtu ya kuwa usinitazame jinsi nilivyo, Bwana anashughulika juu ya maisha yangu.
This afternoon, I want to tell you that don't look at me the way I am. The Lord is after my life. He is after my life.
Yawezekana unaniona leo sifai mbele yako, naonekana kitu bure, lakini kuna Mungu mbinguni anayeshughulika.
It's possible you're looking at me today that I'm not worthy before you. Maybe I'm useless. But there is a God in heaven that is there for you.
Kesho yangu haitakuwa kama leo.
My life will not be the way the same today.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na katika maisha Mungu huweka mwanadamu kwa mtihani.
And in life, God gives an exam to a human.
Wakati mwingi kuna wengi wameishia masomo nusu, walishindwa masomo, wakashindwa mitihani, wakakimbia walimu au wakakimbia shule.
So many people, maybe they ended their exams at the end, they were not able to finish it. Maybe their exams were so hard. And they ran away from teachers. They ran away from school.
Lakini maisha ni shule na kuna mtihani ambao hauwezi kukimbia, hauwezi kukwepa.
But life is a school. And there's a test that you cannot run away from it. You cannot escape.
Lazima ukalie kiti cha kufanya mtihani, aidha ushindwe au usimame.
You have to sit on that chair and sit for the exam. Either you fail or you stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wakati ambapo unakalia kiti, unakuaga wewe mwenyewe kukalia kile kiti.
And when you sit on that chair, you sit you and you alone. You sit there.
Na mtihani haufanywi kanisani, kwa sababu kanisani ni mahali tunatiana moyo.
And exam, a test is not done in church. Because in church is a place of encouraging one another.
Kanisani kuna mtu ambaye anakwambia vumilia.
In church, there is someone who tells that keep on.
Kanisani kuna watu wanapiga makofi, watakwambia piga makofi.
In church, there are people clapping and telling you that clap your hands.
Kanisani utaonesha smile, lakini haucheki, ni kwa sababu uko katikati ya watu.
In church, you're always there smiles, but you're not laughing because you are among people.
Lakini mtihani unafanyika ukiwa wewe mwenyewe binafsi.
But a test, it happens when you are alone and you alone.
Upende usipende, ndipo utakalia kile kiti.
You like it or not. When you will sit on that chair, some are crying.
Wengine wanalia, wengine makamasi yanatoka, sura inabadilika, ni kama vile unaingia kwenye nyumba ya kufanya mazoezi.
Some are having their tears coming down. Their faces are changing. It's like you get into a house of exercise.
Ukikuingia mahali ambapo wanafanya gym, kitu ambacho unasikiaga ni sauti zile za uchungu.
When you go to a gym room, what you always feel first is they are painful voices.
Alafu ukiwatazama wanaofanya gym, sura zao zinabadilikaga.
And when you look at those who are practicing, their faces changes.
Unajipata ananyanyua chuma, hacheki, lakini anang'ang'ana ili aweze kukinyanyua.
You find them getting their weights and they're not laughing. And they are fighting so that they be able to carry.
Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni shule, na ili uweze kuhitimu kwenda mahali pengine lazima ufanye mtihani.
And therefore fight life for a human is for school. And for you to qualify to the next level, you have to sit for a test.
Lakini mtihani sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi.
But that test is not easy. It's not easy. It's not easy.
Wengi wamechoka kwenye vyumba vyao vya mtihani.
So many people are tired in those rooms, exam rooms.
Wengi wamechoka kwa sababu mambo yamekuwa moto.
Some are tired because things became hot.
Lakini Bwana anashughulika.
But God is there for you.
Mchana wa leo Bwana anashughulika.
This afternoon, God is there for you.
Kwa hiyo tunaona Yakobo, na huyu Yakobo ambaye anatembea na Mungu miaka yake yote, lakini anaanza kuona mvi zake zitaingia kaburini kwa huzuni.
And we look at Jacob, and Jacob that has been walking with God for his entire life, but he begins to see that his gray hair will get into the grave with a lot of sorrow.
Nilivyokuambia ya kwanza, mara nyingi unapomuona Yakobo utamhukumu kama vile unahukumu wengine.
And I want to tell you the first thing. Many a time when you look at Jacob, you will judge him. That's the way you are judging others.
Acha nikuambie, ni rahisi kumwambia mtu pole, ni rahisi kumwambia mtu vumilia, lakini vaa kiatu cha huyu mtu, ndipo utajua yale mapito anayoyapitia.
Let me tell you, it is easy to tell someone, I'm sorry. It's easy to tell someone that keep on, but keep that shoe. It's when you know that this temptation that is going through.
Wengi wako katika maisha kulaumu watu, hauwezi kuvumilia.
Many people are in life that you are there to blame people and they cannot think, why are you not able?
Mbona unashindwa? Mbona hauwezi?
Why are you not able?
Mbona umekata tamaa?
Why have you given up?
Unaona kidogo tu, lakini haujui huyu mtu ametoka wapi, amepitia nini, ni shida gani ameona.
You look at this small one, but you don't know this person. Where is he coming from? What has he gone through? What troubles has he seen?
Acha kulaumu mtu, acha kupiga watu mawe.
Don't blame people. Fighting people.
Wengi wanapiga watu mawe, lakini hawajui huyu mtu ili afike hapa ni nini amekutana nayo.
So many people are fighting and stoning people, but they don't know this person. For him to come there, what is it that he has met in life?
Maisha ni mtihani, ni mtihani.
And in life is a test. It is a test.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wengi wanalaumu,
So many people are blaming.
wanalaumu,
They are blaming.
lakini hajui
But they don't know
mapito ya huyu mtu,
what kind of temptations this person is going through.
hajui
They don't know
amejaribuje
how much he has tried for him to come to this level.
ili afike hapa. Nyamaza, nyamaza, haujui, haujui.
Keep quiet. Silent. You don't know. You do not know.
Mhubiri wa asubuhi anasema tumeitwa kila mmoja binafsi, kwa sababu wewe unaweza, tuna
The preacher in the morning said that everyone on your own you've been called because you are able, and therefore we clap for you.
yule mtu ambaye shindwa mahali, muombee, muombee, usiongee vibaya,
But that person that is not able to make it somewhere, pray for him. Pray for him. Don't talk evil against him.
usiongee.
Don't talk.
Kuna msemo unasema usicheke mamba haujavuka bahari, usimcheke mtu haujamaliza safari.
There's a saying that says that don't laugh at a crocodile and yet you've not crossed over. Don't laugh at someone and yet you not finish your race.
Ndiyo maana Paulo anasema siangalia jana, lakini bado niko safarini.
And that's why Paul says that I don't look at what is the past, but I'm still on the race.
Sijipigi kifua, lakini nakaza mwendo kuchuchumilia mede ya mbinguni, kuchuchumilia mede ya mbinguni.
I am not boasting, but I still hold on so that I hold on what is ahead of me. Holding on what is ahead of me.
Kwa hiyo tuko safarini kuchuchumilia mede ya mbinguni.
And therefore we are in this journey to fight for whatever is ahead of us.
Tunaendelea kukaza mwendo, hatujafika bado.
We continue to strive. We are not yet there.
Kwa hiyo acha kuhukumu watu, acha kuhukumu watu.
And therefore don't judge people. Don't judge people.
Kama umeweza, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
If you made it, praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord.
Lakini usiwahukumu walioshinda, kwa sababu Mungu ni mwaminifu hata kama wameshinda.
But don't judge other people who have failed. Because God is faithful. Even when you have failed, the Bible says that the righteous, he failed 7 times, but God lifts him up again.
Biblia inasema mwenye haki anaangukaga mara saba, lakini Mungu anamuinua. Kwa hiyo usinihukumu.
And therefore don't judge me.
Biblia inasema Yakobo, tunapoangalia mawazo yake, maisha yake, unamtazama maisha yake yalianza na vita.
The Bible says, Jacob, when you look at his life, you look at him, his life began full of fight.
Akiwa tumboni kwa mama yake, walikuwa wawili ndani ya tumbo, yeye na ndugu yake.
In the womb of his mother. They were two in that womb, him and the brother.
Lakini Biblia inasema vita vilifanyika kwenye tumbo.
And the Bible says there was a war in the womb.
Kwa hiyo vita vya Yakobo havikufanyika wakati anaandika hapa au anazungumzia hapa, vilianza mapema.
And the war of Jacob didn't happen when he was writing this word. But it began earlier.
Akapigana vita, na alipopigana vita akazaliwa.
And he fought a fight. After he fought this fight, he was born.
Alipozaliwa, Biblia inasema ya kuwa bado vita iliendelea katika maisha ya Yakobo.
When he was born, the Bible says, and fighting continued in his life.
Tunamwona Yakobo anabeba uzaliwa wake kuwa mkubwa au baraka ya mkubwa yake, anakimbia kwa mjomba wake.
And we look at Jacob, he's now a grown up. And he says he's running away from his brother, but to his uncle.
Lakini alipofika kwa mjomba wake, mjomba hakumkalisha chini, akaanza kumfanya mtumishi, akaanza kutumika kama wanaume wote au vijana wote.
His uncle didn't sit him down. He began to make him a servant. He began serving him. All the young men, you are ready to marry.
Kuna umri wa kuoa. Kwa hiyo Yakobo anafika mahali anataka kuoa, anaona kadada kanapita pita, anapendeza, lakini kulikuwa na dada yake alikuwa na ulema wa jicho, hakuwa mzuri sana.
And Jacob, he comes to a point he wants to marry. He looks at a young woman. I was so beautiful. And this is Rachel. She didn't look so good.
Kwa hiyo yeye akaangalia akasema, sichagui mkubwa, nachagua mdogo.
And therefore he looked at her and she said, I'm not looking at the older, I'm looking at the younger.
Biblia inasema ya kuwa baba yao akamwambia Yakobo, hakuna shida, fanya kazi miaka 7 nitakupatia mwanamke.
The Bible says, and their father told Jacob, there's no problem. Work for 7 years and I'll give you this woman.
Yakobo akafanya kazi kwa jasho usiku na mchana.
And Jacob served faithfully day and night.
Siku ilipofika, anadhani anapata alichokitumikia.
When the day came, he thought that he will find whatever he was serving for.
Usiku ulipokwisha, anaangalia, anakutana sio kile alichokitumikia.
When the night came, he looked around and he finds that it's not what he thought it was.
Ni mara ngapi umefanya kazi, umetumika kwa bidii, lakini unajipata ulichotumikia kwa miaka mingi sio kile ndio unapata.
How many times have you served? You have served so faithfully, but you find whatever you've been serving for so many years is not what you got.
Kuna mambo katika maisha haukuwahi kuota, haukuwahi kufikiria, inatokea katika maisha mpaka unajiuliza, Mungu uko wapi?
There are so many things in life that you never even dreamt of, you never thought of, that it will ever happen in your life. And then you ask yourself, where are you, God?
Mbona yale ninakutana nayo ni mambo mazito, natumika sana, lakini ninachopokea hakieleweki.
What am I meeting? There are heavy things in life. I am serving, working so much, but what I receive, it is not.
Yakobo
And Jacob
anaambiwa ya kuwa fanya ingine miaka 7.
is told that serve another 7 more years again.
Huyu Yakobo anafanya miaka 10.
And this Jacob, again he served another 7 years.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini hakuchoka.
But he was not tired. He never got tired.
Baada ya kuzaa au kuoa, anatoka kwa mjomba wake, anaenda.
After marrying, he's now getting out of his uncle. And then he is going.
Walienda kwa mji mmoja, na alikuwa na msichana mmoja tu katikati ya vijana 12.
They got into a certain city. And he only had one child, one daughter among the 12 brothers.
Baba yuko huku, anakuja kusikia mtoto wake amerepiwa.
The father is there. He comes and hears that the daughter has been raped.
Anasema hiki ni kitu gani?
And he says, what is this?
Mimi natembea na Mungu, lakini vile vinavyozalika ndani ya maisha yangu havieleweki.
That I am walking with God. But whatever is born in my life is not understandable.
Mtoto wangu amerepiwa, haiwe, mambo ni mazito.
My child is raped. Things are too heavy for me.
Yakobo aelewi.
Jacob does not understand.
Alimpenda huyu mwanamke ambaye anamzalia watoto wawili, Yusufu pamoja na Benjamin.
He loved this child. He loved this wife, Joseph and Benjamin.
Akazani ataendelea naye, lakini ghafla katika safari yule mwanamke akafariki.
He thought that he continued them, but suddenly, in the journey, that lady died.
Kile alichokuwa anapenda kimekufa.
Whatever he loved, he died.
Akaendelea.
And he continued.
Katika hali ya kuendelea, tunamuona Yakobo anajitia moyo, anaendelea, anatazama watoto wake wawili, anamwangalia Benjamin, anamwangalia Yusufu, anasema maisha yangu nafurahia hata kama mke wangu alienda, lakini aliniachia watoto.
And in this way of continuing, we look at Jacob. He's now encouraging himself. He looks at the two children. He looks at Benjamin. He looks at Joseph. And he said that my happiness, even if my wife is gone, but he gave me children.
Kwa hiyo akaanza kuwapenda, akampenda sana Yusufu.
And therefore he loved them. He loved so much Joseph.
Biblia anasema ya kuwa akamshonea nguo nzuri akamweka pale.
The Bible says he made a good coat and he gave him.
Lakini siku moja baba amekaa, wanakuja kumwambia nguo ya Yusufu ndiyo hii, imejaa damu, Yusufu hayuko tena.
But one day, he just seated. They came to tell him that this is the cloth of Joseph. It's full of blood. Joseph is no more.
Baba anaanguka chini, anaanza kulia.
He fell down. He began to cry.
Maisha ya Yakobo yamejaa misukosuko, taabu na ziki, na huku anamwita Mungu.
The life of Jacob is full of trouble. Full of trouble. And here he's loving God.
Alikutana na malaika akamwambia, Bwana, najua mara ya kwanza nilisema uongo, nikasema uongo, lakini sasa nataka unibadilishie.
He met an angel and he told him that, my Lord is the first man. One day I lied. Yes, I lied. But now, I want you to change me.
Naomba badilisha maisha yangu.
I pray that change my life.
Usiku kucha Yakobo anaenda kutafuta Mungu kuliko atoke salama.
And the whole night, Jacob is after God. For him to get out of well, the Bible says, he met this angel, and the morning is coming.
Biblia inasema ya kuwa akakutana na huyu malaika, akaona pambazuko inataka kuja, akaamua kunyofoa mguu wake.
He decided to go and bend off his.
Alienda akitembea vizuri, lakini anarudi ni kilema.
He went walking well, but he came back lame.
Yakobo.
Jacob.
Nilizani ya kuwa ninapokutana na Mungu nitarudi nikiruka, lakini alirudi.
I thought that when I meet God, I'll come back happy. But he came back as a lame person, limping.
Lakini unamhukumu hapa, unamhukumu, haujui maisha yake, haujui mapito aliyopitia.
And here you are judging him. You are judging. You don't know his life. You don't know the disappointments that he went through.
Kuko watu leo
There are people today,
akikutana na mtu anamtazama, anamdharau, anasema hauna bidii, ndio maana haupati.
when you meet someone, you look at them, slice them, and then you look down upon them. You say, you are not a hardworking person. That's why you're not getting it.
Unafikiria ni bidii?
Do you think it is hard work?
Hajafanya bidii,
Do you think it's not hardworking?
yeye ndo angependa akae vile alivyo.
Do you think he like the way he is?
Lakini kuna mtu anaamka asubuhi
But there's someone who wakes up in the morning, right at 5 in the morning, and looking after, going to, walking all over.
saa 11 anaenda kutafuta kazi, atazunguka kila mahali, lakini atarudi vumbi imejaa mpaka kwa meno, lakini hakuna kazi.
But he will come back all dusty. But there's no job.
Lakini ukikutana naye unamlaumu, unasema ya kuwa hana bidii.
But when you meet them, and then you begin blaming them. You say, yeah, he's not hardworking.
Mungu akusamehe.
May God forgive you.
Kama Mungu amekubariki, kama Mungu amekubariki, usidharau watu.
If God has blessed you, if God has blessed you, do not look down upon people.
Mungu alivyomuumba mwanadamu,
As God created a human,
alimuumba kwa saa.
he created by time.
Mwili wa mwanadamu uko ndani ya saa, lakini moyo au nafsi ya mwanadamu iko kwenye umilele.
The body of a person is in time, in chronicles. But the heart or the soul is in the everlasting.
Kwa hiyo Mungu anapokuja kwa mwanadamu, anakujaga kwa moyo au kwa nafsi iliyokuwa ya umilele.
And therefore God, when he comes to a person, he comes in the soul that is everlasting.
Mungu ashughuliki sana na mwili, kwa sababu mwili uko katikati ya saa, na huu mwili una mwisho.
God does not deal so much with the body, because the body is in the timing. And this body has an end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hii saa vile inaendaka inazunguruka, ilikuwa saa 5 kamili, lakini haibakiliagi kwa saa 5, inaendaka kwa saa 6.
And therefore this watch, as it continues to count, it was at 11, but doesn't stay there at 11. It continues to 12.
Inawezekana huyu naye mdharau hayuko kwenye saa 6, hayuko kwenye saa 7, hayuko kwenye saa 8, lakini kwenye saa 10 saa itasimama kwake.
Maybe the one you are looking down upon is not at 12, it's not at 1, it's not maybe at 2, but at 4 in the evening, the time has stood on him.
Kile ambacho ulikuwa unamdharau Mungu atamletea.
Whatever you were thinking about him, God has given you.
Kwa hiyo usidharau mtu, saa inatembea.
And therefore don't look down upon someone, because time is moving.
Na ikitoka kwa saa 1 ili irudi tena kwa saa 1, lazima izunguke sana.
And after 7, for it to go back to it, it had to rotate around again.
Kwa hiyo kama wewe ni wa saa 1, usidharau mtu wa saa 12, kwa sababu saa 12 bado saa itasimama kwenye mkuki wake.
And therefore, if it's your time is 7, don't look down upon someone upon 6. Because by 6, time will still stand at its time.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usikuwa na hukumu watu.
Don't be a judgmental person that you are not on time.
Uliumbwa kwa saa. Uliumbwa kwa saa.
You are created by time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo sina, leo nadharaulika, leo sijafikia kwenye hatima yangu, leo watu wananidharau, leo watu wananihukumu, lakini kesho saa itafika kwangu, saa itafika kwangu.
Today I don't have it. Today I am shameful. I am not yet there. Today people are looking down upon me. People are judging me. But tomorrow, time will come for mine. My time shall come.
Kwa hiyo nataka kukuambia usivunjike moyo, vumilia.
And therefore I want to tell you, don't be heartbroken. Continue and hold on.
Yesu anashughulika, Yesu anashughulika.
God is after your life. God is there for you.
Acha wakucheke leo, acha wakudharau leo, lakini inakutengenezea utukufu wa kesho, inakutengenezea.
Let them laugh at you. Let them shameful of you, but I am making glory for tomorrow. What I'm making for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Unajua, ukimjua Mungu hautaumia na kitu cha mtu.
If you know God, you will not suffer because of someone else, property or something.
Unajua ya kuwa Mungu anashughulika.
You will know that God is after, is on my case.
Mungu ananishughulikia.
God is on my case.
Acha wapate, nitawapigia makofi.
Let them get it. I will clap for them.
Acha wasafiri, nitawasindikiza.
Let them travel. I will push them.
Acha waolewe, nitakuwa nyuma ya ule mstari.
Let them get married. I'll be there before them.
Acha watembeze magari, watanisaidia na lifti.
Let them drive around. They'll help me with the lift.
Lakini kesho yangu na mimi Mungu atatenda, na mimi wengine watanisindikiza, na mimi kesho wengine wataona wema wa Mungu katika maisha yangu.
But my tomorrow, my God will do something for me. And also others will also help me out. My tomorrow, they'll see the glory of God in my life.
Kwa hiyo Yakobo anapitia mapito, anapitia mapito.
And Jacob, he went through temptations. He went through trouble.
Anaangalia Yusufu, Yusufu hayuko, baba mama yake amefariki.
Look at Joseph. Joseph is no more. The mother is dead.
Kwa hiyo niliyebakia naye ni Benjamin.
And the one I'm left with Is Benjamin.
Alitoka na mifugo mingi kwa mjomba wake, akafurahia yuko na mifugo, lakini ghafla Kanaani
He left with so much cattle in his youthful life. And he was so happy that I have enough. But suddenly in Canaan,
kukawa na njaa,
there was so much hunger.
kukawa na njaa.
There was so much hunger.
Kila alichotumikia
And anything he served for
kikaisha, mifugo
came to the end. The cattle, all the livestock is gone because the sun is too much.
imeisha, sababu jua ni kali, chakula hakuna.
There is no grass or vegetation or food.
Nadhani unaona maisha yake na katika haya mapito, kwa sababu mwanadamu yuko kwenye saa
And you look at his history, and in this temptation in life, because a human being or a person is on timing, he begins to get, and even the gray hair is growing now.
anaanza sasa kuzeeka, mvi zinatoka, nguvu aliyokuwa nayo ya kupigana inaisha, na anapokaa, kawaida ya maisha,
The strength he had to fight is no more. And when he sits down, normally in life,
mtu anapokuwa mtu mzima,
when you are old enough,
kuna vitu hataweza kufanya.
there are things you're not able to do.
Kwa hiyo kama mwanadamu unapozaa watoto,
And therefore, as a person, a human being, and you give birth to children,
unategemea hawa watoto,
you begin,
niliwabeba,
you carried them,
lakini kesho wanibebe na mimi.
but also tomorrow I want them to carry me.
Lakini wale watoto wenyewe wanaanza kufariki.
But those children, they begin to die again.
Mtu anaweza kufanya kazi kwa bidii kwa ujana,
Maybe in your youthful life, you are serving so much,
akijiwekea mapato,
keeping yourself something in the
akijua ninapokuwa mtu mzima haya mapato yatanisaidia.
and you knowing that later when I'm old enough, that these things I'm keeping will help me.
Lakini tunamwona Yakobo anapokuwa mtu mzima, kila alichotumikia
But Jacob, when he's old enough, everything he served for is no more.
hakuna, hakuna.
It is no more.
Leo Yakobo anakaa chini, safari yangu
And then Jacob sits down, that my journey
imekuwa ya shida,
is been full of trouble,
imejaa mateso
is full of all the trouble and grief.
na ziki. Sasa chakula hakuna,
There's no food now.
Kanaani jua ni kali.
Canaan, everything is the sun is too hot. It's a desert now.
Kwa hiyo akaambia watoto wake,
And he told his children, go and find food.
mkatafute chakula, sina nguvu tena
I no more have strength
ya kwenda mbali kutafuta chakula.
to go far to find food for you.
Walipoenda kutafuta chakula,
When they went to look for food,
wakakutana na Yusufu, lakini hawakujua.
they met their brother Joseph, but they didn't know him, recognize him.
Wakachukua chakula, alafu Yusufu akawauliza, akawaambia, nyinyi naona ni kama mmekuja kuchunguza nchi.
And they got hold of food. And Joseph asked them, I look at you and I think you have come to spy.
Lakini yeye akawaambia, wale wakamwambia, akamwambia sisi ni watu waaminifu, sisi tumezaliwa vijana 12,
And they told him, no, we are faithful people. We have been born 12 children.
mmoja wetu hayuko,
One of us is no more.
na baba yetu amebakia na kijana mmoja
And our father is left with one only son that is there to encourage him.
ambaye anamfariji, ambaye ni Benjamin.
That is Benjamin.
Kisha ule mtu akamwambia, ili mnijue ukweli wenu, mrudi kule kwa baba yenu, mkachukue Benjamin, mniletee naye, hapo ndipo nitajua.
And Joseph told them, for me to understand your truth, go back to your father, go and take Benjamin and bring him here. That's where I will know.
Kwa hiyo Simeoni anaambiwa achwe,
And Simeon is told, no, be left here with me.
abakie pale, halafu ndo aende kuleta Benjamin.
For them to go and bring Benjamin.
Sasa mahali hapa tumesoma ambapo Yakobo anasema anaona mvi zake zitaingia kaburini kwa huzuni.
And in this place you have read, and Jacob is saying that I can see my gray hair is going, I'll die with it in the grave.
Ni wakati ambapo wamekuja watoto wake, halafu wanamwambia
And the children came and they gave him the news
Simeoni amebaki
that Simeon is left there
na wametutuma tumlete Benjamin
and they have asked us to come and take Benjamin with us, so that for them to, and the father sits down and he tells them, Joseph left
ili waweze kutuamini. Kwa hiyo baba anakaa chini anasema Yusufu aliondoka, Simeoni amebaki, na mwenye nilikuwa naye
and Simon also is left the other side. And the only one that I ever had, because I have nothing anymore and I'm now old,
juu sina tena kitu, nimekuwa mzee tena na huyu
and also this one,
tena na huyu.
also this one you want to take him.
Baba akakatalia, lakini kwa kukatalia njaa inaendelea.
And the father refused. But during that time, and there is a lot of hunger.
Maisha inakuwa magumu, watoto wanamuinukia baba.
Life has become so difficult. And the children are against him.
Ukiendelea kung'ang'ana na huyu,
If you continue to fight over this one,
tutakufa sote.
we will all die eventually.
Mwachilie.
Just let him go.
Kwa hiyo ndio akasema, mchukueni,
And therefore he said, take him.
mchukueni
Take him.
na muende, lakini kitu nawaomba, mnilindie huyu mtoto, kwa sababu nikisikia amekufa,
Go with him. But what I ask you, please keep him for me. Because if I just hear he's dead,
mimi naona mvi zangu zitaingia kaburini kwa huzuni, kwa sababu sina kitu tena.
I can see myself. All my gray hair, it will get to the grave with grief because I have nothing anymore.
Lakini Yakobo hakujua kuna Mungu anayeshughulika.
But Jacob did not know there is a God that is there for his case.
Unaweza kuona mambo ni mazito, unaweza kuona hakuna njia, unaweza kuona hakuna msaada.
Maybe you're looking at things are too heavy. You see there is no way. You see there is no help.
Kumbe katika hayo Mungu anashughulika.
But in all this, God is on your case.
Mchana wa leo Mungu anashughulika.
This afternoon, God is on your case.
Haijalishi vitu vyote vimepotea, haijalishi hata kilichobakia kimeenda, acha kiende.
It doesn't matter whatever you are asking for is lost. Whatever that you are left with is going. Let it go.
Mungu anashughulika, Mungu anashughulika.
God is on your case. God is on your case.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati mwingine tunang'ang'ania vitu ambavyo vinakatalika maishani.
Sometimes you are fighting over something that is not in your life.
Kama tukiving'ang'ania sana vitatuua.
And the more you fight for them, they'll kill you.
Achilia viende, achilia viende, kwa sababu kuna Mungu anashughulika.
Let them go. Let them go. Because there is a God that is on your case.
Kuna Mungu anashughulika.
There is a God that is after you.
Acha viende.
Let them go.
Lakini katika hiyo hali, jua macho ya Mungu yanaona.
And in this way, know that the eyes of God are seeing.
Hakuwagi anafunga macho.
He's never closing his eyes.
Kitu ambacho ninaamini, huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwaminifu.
What I believe, the God that we are serving is a God that is faithful.
Macho yake hayafungi, halali, hasinzii, na hawezi kukuacha mguu wako uvunjike.
His eyes never sleep. He never sleeps or slumber. And he can never forsake you. Is your foot to break.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand this.
Lazima ujipige kifua, hata kama uko kwenye bonde, hata kama uko kwenye hali ngumu, amini ya kuwa kuna Mungu juu yangu, na huyu Mungu hayuko mbali, yuko karibu sana, zaidi ya pumzi yangu.
You have to boast. Even if you are in this dark point, even if you are in this point where it's so hard, understand this. There is a God that's above you. And this God is not too far. He's so close. Closer to your air.
Ni mwaminifu, hata niacha niangamie.
He is faithful. He will never forsake you. Me to die. He is on my case for my life.
Anashughulika juu ya maisha yangu. Watu wanaweza kuniacha, vitu vikapotea, maisha yakabadilika, lakini kuna Mungu anayeshughulika.
People can forsake me. Things can get lost. Life can be hard. There is a God that is on my case.
Mungu wetu anashughulika.
Our God is on our case.
Mungu wetu anashughulika.
Our God is on our case.
Mungu anashughulika.
Our God is on our case.
Mungu anashughulika.
God is there for you.
Mungu anashughulika.
God is on our case.
Haijalishi uko wapi, simama tu na Mungu.
It doesn't matter where you are. Just stand.
Mungu anashughulika.
God is on your case.
Mwimbaji anaimba anasema, ukiinuliwa na wanadamu watakushusha tu, lakini kama Mungu akikuinua hakuna atakaye kushusha.
And the singer is saying that when you are lifted by men, they'll bring you down. God will lift you. There's no one that will bring you down.
Usitamani wanadamu wakuinue, lakini mtazame aliyeinuliwa, ambaye anasema leteni mizigo yenu kwangu, nami nitawapumzisha.
Don't accept people to lift you. But the one that lifts people, that is saying that bring your burdens to me, and I will give you rest.
Mungu yuko, Mungu yuko, anaweza, anaweza.
God is there. God is alive and is able. He is able.
Hata kama umri umeenda,
Even if your age is gone, your age is gone.
umri umeenda. Yakobo umri ulienda, anaona anaenda kuingia kaburini kwa huzuni, lakini hakujua ya kuwa Mungu alichukua vile vyote ili aende kumkalisha juu katikati ya wafalme.
Jacob was old enough. He said that I'm going to die together with all my grief. But he didn't know that God carried everything to go and make him sit in the king's place.
Biblia inasema ya kuwa Benjamini alipoenda, baba alipomwachilia, walifika huko wakakutana ya kuwa kumbe ni yule ndugu yao ambaye alipotea miaka mingi.
The Bible says, when Benjamin went and the father left him, when he is there, he met, it is their brother that got lost so many years ago.
Walipogundua wakaumia, wakaanza kuogopa.
And when they realized, they began to tremble.
Lakini Yusufu akawaambia, sio ninyi mliofanya, lakini Mungu alikuwa anashughulika ili wakati kama huu na saa kama hii nije niwaokoe.
But Joseph told them, it's not you who did it. But God was on my case. At a time like this, a time like this, I save you.
Furahia mateso yako, kwa sababu Mungu anashughulika.
Be happy in your tribulation. Because God is on your case.
Hautakufa kwenye mateso, hautakufa kwa mateso.
You will not die in your troubles. You will not die in your trouble.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yusufu amekaa miaka 40, ndugu zake wamemsahau, lakini kumbe Mungu alijua kuna wakati wa njaa
Joseph is there about 40 years. And the brothers already forgotten him. But God knew there was a time of hunger.
atakuja kuwa mkombozi.
He will be the redemption.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakaja wakachukua baba yao,
They came and took their brother and the father.
baba akaenda.
And they took their father and he went with them.
Alipoenda anaenda kwenye nyumba ambayo hakutegemea.
When he got there, he's getting into a house that he never expected.
Haleluya.
Hallelujah.
Nampenda Mungu, nampenda Mungu.
I love the Lord so much.
Ni mzee,
He is too old.
alizania imeisha, kumbe ndo ameanza.
He ever thought that it's ever over. And he said that was the beginning.
Usiangalie umri wako, usiangalie umri wako.
Don't look at your age. Don't look at your age.
Tunaye Mungu wa umilele aliyekutana na Sara akiwa menopause, hawezi kuzaa, lakini akampa mtoto.
We have a God of everlasting. The God that met Sarah, that was in menopause. He cannot give birth, but she was given a child.
Usikate tamaa ukajiangalia kwenye kioo, hata kama mwili umejikunja, kuna tumaini pale.
Don't give up. And look at the mirror. And look at your body is now wrinkles. There is hope.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema heri mbwa anayeishi kuliko simba aliye mzima.
The Bible says, better a dog that is alive than a lion that is dead.
Heri mbwa aliye hai kuliko simba mufu.
Better a dog that is alive than a lion that is dead.
Hata kama unaonekana dogi,
Even if they're looking at you and you seem look like a dog, but you're still alive, there is hope.
lakini bado unaishi, kuna tumaini, kuna tumaini, kwa sababu Mungu hajakumaliza.
There is hope. Because yet you're not done, know that there is hope in your life.
Jua kuna tumaini katika maisha yako. Kwa hiyo lazima ufurahie.
And therefore you have to be happy.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usituambie habari za simba aliyekufa, usituambie habari zake.
Don't tell us about the lion that is dead. Don't tell us about him.
Kule kaburini mambo yameisha, lakini hata mimi naonekana mbwa.
With him, everything is done. Although I look like a dog,
Kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini.
there is hope. There is hope. There is hope.
Kwa hiyo Bwana anashughulika.
And therefore God is on your case.
Papa anaenda anaona sasa nyumba moja ya ajabu sana.
Jacob goes. He's got into a house that is so wonderful.
Baada ya miaka ya mateso mingi,
After so many years of suffering.
Mungu anakuja kumpumzisha Yakobo.
And then God comes to give him rest.
Wakati alikuwa anadhania anakufa,
The time when he knew that he's going to die,
kumbe ndo saa anaenda kula binono.
he said, it is a time when he's going to eat well.
Acha kuvunjika moyo.
Don't have a heartbreak. Don't give up.
Acha watu wakukulaumu wakulaumu.
Let people blame you.
Watu wakukupiga acha wakukupiga.
Let people fight you.
Lakini Mungu anashughulika.
But God is on your case.
Anashughulika.
He is on your case.
Mchana wa leo usife moyo.
This afternoon, don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Umefikisha miaka 30 hauna kazi.
You are 30 years, you don't have a job.
Umefikisha miaka 40 hauna mume.
You are 40 years, you don't have a husband.
Leo uko na watoto peke yako.
Today you only have children having a, you are now a single mother.
Umekuwa single mother. Na ukienda katikati ya wale wako na waume, wanakuchekea.
When you go among those who are married, they begin laughing at you.
Wanaonesha waume zao.
They begin showing their husbands.
Wanaonesha waume zao.
They begin showing their husbands.
Wanafikiria ulipenda kuwa single mother.
They think that you loved being a single mother.
Hakuna mwanamke chini ya jua anapenda kuwa single.
There's no woman I know under this sun that loves to be a single mother.
Lakini kwa sababu ya mapito
But because of temptation,
amejipata kwa hii safari.
she has found herself in this journey.
Lakini mchana wa leo nataka kukuambia, ng'ang'ana, Mungu anashughulika.
And this afternoon I want to tell you that fight, God is on your case.
Wengi wanaweza kukuacha, kila mtu akakuacha, lakini Mungu unapomwambata
So many people can forsake you. Everyone can forsake you. But God, when you fight and hold on, get hold of him, he will never forsake you.
hatakuacha. Leo ukiangalia duniani,
Today, when you look at the entire world,
wale wanatawala
those who are
ni watoto wa masingle mother.
in power, they are children of single mothers.
Sikutumi wewe ukatafute mtoto kiolela olela.
I'm not sending you to go. I'm not sending you to go and find children anyhow. No.
Lakini kama safarini ulikutana na jambo likakufanya ukawa single mother, bakia pale, mngoje Mungu.
But if in this journey you ever met this kind of trouble and made you become a single mother, wait there for the Lord.
Ishi maisha matakatifu, tembea na Mungu, tunza hawa watoto.
Live a holy life. Walk with God. Keep those children.
Siku moja
Look after them. One day, They will lift you.
watakubeba, Watakuheshimisha.
They will make you be honored.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usichukie mtoto wako.
Don't get full of your children.
Nataka kuambia mzazi wowote, usikatale mtoto wako.
I want to tell every given parent here, don't forsake your children or reject them.
Watoto wa wengine wanaonekana wazuri, lakini huyu mbaya ni wako.
Some children are looking good, but this bad one is yours.
Mshike na mikono miwili.
Hold that child.
Mungu anashughulika.
God is on your case.
Mungu anashughulika.
God is on your case.
Kuna watu anakuangalia anasema hiki hakina kitu, lakini kikamate.
There are people, they look at you and they say, this one has nothing. But get hold of that person.
Hata kama unakipata kumatope kile kimtoto, hata kama unakipata kieleweki, lakini kikumbatie, kimetoka kwenye viuno vyako.
Even if you get that child in mud, in dirt, maybe it doesn't get to be understood. But grab that child because it came from your waist.
Na wakati unapomkumbatia, inua macho yako juu, mwambie Bwana, najua unashughulika, huyu mtoto atakuwa kitu kwa jina la Yesu.
And when you get hold of that child, lift up your eyes. Tell the Lord, I know that you are on case. This child will be something in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usikate tamaa kwa njia yoyote.
Therefore, don't give up in whichever way.
Acha watu wakuoneshe vitu,
Let people show you whatever things they want.
lakini jua Mungu anashughulika.
But no, God is on your case.
Yakobo anadhani anakufa, kumbe ndo anaanza maisha ya starehe,
Jacob thought that he's going to die, but instead he knew that is the beginning of his life.
maisha mazuri.
Good life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Usikate tamaa, Mungu anashughulika.
Don't give up. God bless you. Is on your case.
Na usiwe mtu wa kuhukumu.
Don't be a person who's judgmental.
Kila wakati unahukumu watu.
Every time you are judging people,
Mhubiri anasema unaweza kuhukumu mtu kwa sababu wewe haukunywa kipombe,
the preacher says, you can judge someone because you don't take alcohol.
lakini kuna matatizo ambayo na wewe uko nayo.
But there are weaknesses that you have.
Unaweza kuhukumu mtu kwa sababu yeye alitoka kwa ndoa.
You can judge someone because he's out of marriage.
Unasimama unaangalia. Unajua kuna shida moja ambayo watu wanajipiga kifua.
There's a problem that people are boasting of.
Utakutana mtu anakuambia niko na miaka 10 kwenye ndoa yangu.
They're saying, oh, I have 10 years in my marriage.
Haujafika bado.
Not yet there.
Unaweza kufikisha miaka 50 na wakakuacha kwenye miaka 50.
You can
Wakakuacha na miaka 50.
be 50 years and they leave you at 50 years.
Usijipige kifua.
Don't boast.
Kuna watu ambao wako na miaka 30 kwenye ndoa, lakini kwenye ile ndoa, miaka iliyokuwa ya furaha kwenye ile ndoa ilikuwaga miaka 2 tu.
There are people 30 years just in marriage. But in this marriage, the only happiest times in that marriage, only 2 years in their life.
Kwa hiyo usinistue na kusema niko na miaka 20 kwenye ndoa.
Don't bombastic me with whatever thing you're telling me.
Kuna watu ambao wanajipigaga kifua sana. Unaona, mimi na huyu tuko pamoja miaka 30, lakini imekuwa ya amani.
They're saying, oh, you see, we are together for 30 years. But has it have peace?
Unaisema kwa mdomo, lakini ndani hapa, ndani kuko furaha.
You are talking with the mouth, but inside it, inside, do you have happiness?
Ah, msitudanganye.
Don't lie to us, Bwana. Don't lie to us.
Msitudanganye. Jipiga piga tu kifua.
You are just boasting, you know, when you meet people, before people, that is your marriage and your wife and your husband.
Najua mkikutana na watu, mbele za watu, hiyo ndoa ni yako na bibi yako na bwana yako. Acha kutupigia kelele.
Don't make noise for us.
Ai, kila mtu wote hapa ndio utakuwa tu unaenda una mie.
Oh, come on. Everyone here, you are there saying, me, me, me.
Hiyo ndoa ni yako.
That's your marriage.
Shangaa na watu.
I wonder with people.
Mwanaume mmoja anaolewa na wanawake 20. Hapana. Huyo ni wako.
One man is married with 20. That's your own shauri.
Umeweza kwa ndoa. Umeweza kwa ndoa.
You've made it in marriage.
Ni vitu vingine, kuna kitu kingine kinakushinda.
There are other things that are there that are holding you. That means there are things there that you cannot do them.
Kuna kitu kinakushinda. Acha kutufanyia hapo Bwana.
Don't tell us.
Ndio maana Paulo anasema sijafika.
That's why Paul is saying that I'm not yet there.
Usijipige kifua.
Don't boast.
Haujafika.
Not yet there yet.
Haujafika.
You're not yet there.
Kiona tu watu katikati ya watu.
When you look at people among people, or a child, a woman is here, and you are among people, and then you begin, oh, my chérie, my lover, my lover.
Mama mjane yuko pale akupenda bwana yake afariki. Lakini ukiwa tu katikati ya watu ndio unaanza kushika sheri. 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 Hii sheria yako.
You're loving, lover, lover.
Si muende mkaifanyie mule mwenu mnyumba.
Go to your house and do it from there.
Lakini juu umeona mama mjane mbele yako.
Just because you have looked at this woman here, just because a certain lady passing by, and then you are fighting.
Juu umeona mtu tu msichana amepita hapo, unakuwa unang'ang'ana. Kwa hii kipindi ya simu.
In this season and time of phones, this time of phones, you're holding like this, but there's a phone this side.
Hii kipindi ya simu, unamshika hivi, lakini simu iko hapa. Anamwambia usiogope.
I said, don't worry.
Usiogope vile amenishika.
Don't worry the way she's holding me.
Wewe ndo nakupenda sana.
You are the only one in my eyeball.
Unaonekana bure.
You see zero.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Acha kuringa. We shukuru Mungu ambaye amelinda ndoa yako.
Thank God, the one that has kept your marriage.
Amen.
Amen.
Namwambia Mungu sijafika.
And tell him, God, I'm not yet there.
Bado nakaza mwendo.
I'm still fighting.
Nitunze kwenye familia yangu.
Keep me in my marriage.
Na yule ambaye utakutana naye, ambaye kuna mambo alikutana naye, muombe.
And the one I'll ever meet, there are things also they met. Pray for them.
Usimsimange.
Do not gossip around.
Usimsimange.
Do not gossip or talk about them.
Kitu nashukuru kwa Yesu Kristo.
One thing I love about Christ Jesus,
Hakuja kwa sababu ya wenye haki, lakini alikuja kwa waliopotea.
he didn't come for those who are worthy, but he came for those who are lost.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo hata kama niko hali yangu haieleweki, namwendea Yesu ambaye anakuja, aliyekuja kuchukua mizigo.
Yes, if my ways are not understood, I will go for him. The God Jesus that Jesus came to carry my burdens.
Kwa hiyo usinisimange.
Therefore, don't talk gossip around.
Simama, nenda kamwambie Bwana, najua unashughulika.
Stand on your feet and begin telling the Lord that I know you are on my case.
Naomba Bwana unisaidie.
I pray that help me.
Nisaidie.
Help me, Lord.
Nitie nguvu katika maisha yangu.
Give me strength in this life.
Nisaidie.
Help me.
Ninapopita kwenye huu moto, nitoke kama dhahabu, ning'ae.
That when I go through, as I go through this fire, that I may come out victorious like gold.
Mwambie tu Bwana nisaidie.
Tell the Lord, help me.